Hii ni Maganga TV.
Kwa majina naitwa Salma Haji Shabani, ni mratibu wa wanawake na watoto sheria ya Kijichi, ni pia mjumbe wa sheha. Muna namjua kwa sababu Muna kazaliwa hapa hapa, Muna kakulia hapa hapa na mpaka leo yuko hapa hapa sheria ya Kijichi. Lakini Muna kwa kweli ndo uzazi mtihani. Muna toka yuko mdogo, kaanza mdogo, maana mtihani kama ule pale alikuwa nao. Ule wa kutoroka toroka, anaweza akakaa kwao akarudi leo asubuhi, usiku anaweza kuondoka. Miezi miwili hayupo. Anaweza kurudi akakaa kama siku 3 mpaka 4, siku nyingine anakaa. Lakini akiondoka saa nyingine mwezi, miezi miwili, wiki, yani ndo maisha yake yule mtoto. Anapokaa sasa hajulikani. Anapajua yeye mwenyewe, mara anaweza kwenda huku mara huku mara huku mara huko mjini, apite akaranda, apite akakupwa. Yeye ndo kama hivyo, tukajihusisha kwenye mambo makubwa makubwa yule mtoto. Ndio sema alojieka sana. Mwenyewe maisha yake ndo aliyoyachagua. Maana tushampa ushauri nasaha, wazee wake washasema naye, watu mbalimbali washasema naye. Yaani yule tushamwekea shura saa kikawa sa. Lakini kwa kweli mtihani. Mwenyezi Mungu ndo alivyomjalia tutasema, maana hakuna anataka kuharibikiwa.
Ni mara ngapi lakini unazikumbuka kesi zake ambazo zimeshafikishwa kwako mara ngapi na ziliendaje?
Yule kesi zake mara nyingi tu zinakuwa zinafika kwangu. Lakini saa nyingine polisi nakuwa naenda, saa nyingine watu wengine tu wanajitolea kwa sababu kuna watu wanaumia, wanamwonea huruma, wanakwenda kituoni, wanamtoa. Mie nishakwenda mpaka Madema, mie nishaitwa, nishakwenda nishamtoa yule.
Kesi gani ambayo unaikumbuka zaidi ya inayomhusu Muna na iliishiaje?
Kesi yake mimi sikuifuatilia tena kwa sababu kuna siku mimi nilipigwa Madema, wenyewe askari Madema walinipigia, nikienda nikashinda mpaka jioni. Jioni tena ya usiku ndo nikarudi. Nikaambiwa niwatafute wazee wake, nikawatafuta, lakini wazee wake hakutaka ushirikiano maana kwa kweli wamechoka.
Ilikuwa ni kesi inahusiana na nini?
Yule mtoto alikuwa polisi walivyomkamata alikuwa varanda anaenda kulala usiku. Wamemkamata saa 7 za usiku. Na timu nzima na wenzi wanaenda wanalala kule varanda Michenzani, wakamchukua ndo akamleta pale Madema.
Ni kesi hiyo tu unaikumbuka ambayo uliwahi kuipokea au kuisikia? Au kuna zingine?
Kesi hizi za kusikia zipo nyingi, za kwa yule mtoto zipo nyingi sana. Nyingi tu.
Katika kesi ambazo wewe umezishughulikia, ni hatua gani hasa ambazo mlizipita kama waratibu wa wanawake na kama mratibu wa wanawake na watoto na ustawi wa jamii kwa pamoja?
Muna keshaitwa na watu wa ustawi, Muna keshachukuliwa kule ustawi kule wanakochukuliwa wale watoto, pia keshapelekwa kule. Yaani watu wa ustawi kwa Muna washachoka. Washamsemesha sana, washampa ushauri nasaha sana. Yaani washashindwa sasa kwa mtoto yule.
Kwa kweli unahisi kipi kinachomfanya Muna awe katika mazingira yale, aendelee kuwa mazingira yale anayoishi, maisha anayoishi? Kitu gani hasa kinachompelekea?
Muna kwa kweli kinacho nini, labda mwenyewe sijui kama mabilisi, bilisi, marafiki au vipi, kwa kweli hata sijui yule mtoto. Maana kishapewa ushauri mpaka mawaidha kishapewa. Lakini mwenyewe bado bilisi wake hajakubali kwanza kutulia.
Msimamo wa familia yake wewe unaielezeaje ukiwa ni mratibu? Familia yake unaionaje?
Familia yake inaumia kwa sababu mimi nishakwenda nishazungumza na bibi yake. Bibi yake anaumia sana, mama yake mzazi anaumia, mpaka kaka yake, mpaka wale wanauza maduka pale kwao nje. Weshasema na Muna, weshakaa naye kama pale majirani wote pale weshasema naye Muna, lakini hasikii. Wamechoka sasa hivi wanamtizama tu.
Sawa, Muna ameshikwa na yuko nyumbani kwao hivi sasa. Sijui kama umebahatika kwenda kumuona au una taarifa zake zozote?
Mimi sina taarifa maana sasa hivi yule mtoto mimi simshughulikia sasa.
Sisi tumefika na tumemwona Muna. Anaishi akiwa amefungwa mnyororo ndani. Kwako wewe kama mratibu, hali hii ya yule au ya mtu aliye katika umri kama ule kufungwa mnyororo na kuwekwa ndani, unaizungumziaje? Unaichukuliaje? Kwako wewe imekaaje hii?
Ile kufungwa mnyororo, unajua kufungwa mnyororo siko kwa kama wamemfunga kwa kupenda. Lakini wakimwachia Muna, hiyo siku atomfungwa huo mnyororo, ndio siku atakayotoka hawatomuona tena.
Unahisi aendelee kutumia mnyororo kwanza?
Kwa sasa hivi naendelee. Kwa sababu siko kwa kama yule mtoto, kuna watoto wengine wanafanya, lakini ukiwaita vile ukiweka chini wakisemeshwa wanakuwa wanajirekebisha, wanatulia. Lakini Muna hata umsemeshe vipi hatulii. Hakujibu fedhuli, atakusikiliza tu, lakini mwenyewe uamuzi wake anapomjia kichwani mwake yake amua kaamua. Sikuwa kama umemfunga kwa kupenda, mtihani tu ule.
Unahisi mtu kama Muna anapaswa maisha asaidiwe kwa namna gani? Kwako wewe unahisi mtu kama Muna anapaswa apate msaada gani?
Muna, kwa Muna hata sijui nikwambia asaidiwe kama wapo kama Muna wana, mbona tu wapo tunawasemesha, wengine wanatulia. Ukiwasemesha akiingia binadamu anakuwa anafikira, lakini muda akili zake kwanza ile kufikiria naona bado. Maana kishasemeshwa sana na watu wanaumia. Maana mie pia naumia kwa sababu ule mtoto mdogo mdogo. Sasa na hawa watu wazima wanaomchukua wengine ndio inakuwa mtihani tu. Maana mtu akichukuliwa mwanae kama yeye hakubali, lakini ndio inakuwa mtihani. Ndio kishapata mtoto wa mwenzio ndio kama vile anavuruga tu bwana. Sio kama keshamchukua yeye mtu mzima amtulize, ampe akili nzuri, amrejeshe nyumbani yule mtoto atulie. Yeye ndio anakuwa anachukua kama kwa kuharibu tu.
Ushauri wako kwa watu kama Muna ambao wako nje, ukiachilia mbali Muna, wale watu wengine ambao wanaishi maisha kama anayopitia Muna, lakini wanajamii, zile familia ambazo zinalea watu kama wale na zingine ambazo zinakutana nao tu mtaani, unaziambiaje? Lakini ushauri wako kwa serikali?
Kwanza ushauri wangu kama sisi kama wazazi ndo tusichoke, ndo tujitahidi kulinda watoto wetu, lakini na watoto wengine nao ndo kama hivyo wanakuwa mtihani watu kutu. Ushauri wangu tusichoke, Mwenyezi Mungu tu atupe subira, tukae na watoto wetu vizuri, tuzungumze nao vizuri, Mwenyezi Mungu mpaka tufikishe hatima njema.
Hiyo kwa familia.
Kwa familia, Kwa serikali ndo tujitahidi, kwa sababu serikali itusaidie, kwa sababu mtoto sehemu anamokwenda mwingine humuoni. Maana mimi saa nyingine niko hapa, pengine mwanangu ataonekana Makunduchi, ataonekana Jambiani, haniagi wala hanambii. Lakini kwa serikali itusaidie kuwaona watoto kama wale wanaopita wakazurura. Watusaidie hivyo, watuhifadhie, watukamate, watuhifadhie, maana hatuna vya kuwafanya. Tushauri lokuwepo.
Na kwa mtu kama Muna unamwambiaje wewe ukiwa ni mratibu wa wanawake na watoto?
Kama Muna,
Mtu kama Muna ambaye anaishi kama maisha kama ya Muna unamwambiaje?
Mimi nawaombea dua tu, sio kama Muna, wapo zaidi ya Muna. Wakae nawaambie warudi makwao, wakae na wazee wao, watulie. Ikiwa kama anataka mume kati Mwenyezi Mungu kamleta duniani, kuna siku atampa, akae atulie. Kama anataka kusoma endelee kusoma, Mwenyezi Mungu kama kuna uwezo wa kazi atampa, akae atulie. Na maradhi sasa hivi mengi, Mungu ajalie watulie watoto wetu.
Shukran sana. Hii ni Maganga TV.